Nilikuwa nazungumza umuhimu wa Khalid Aucho kwenye kikosi cha Young Africans, na bahati mbaya Yanga ametoa taarifa ya kwamba huyu mchezaji atakuwa nje ya uwanja kwa takriban wiki 3. Kwa hiyo atakuwa na miss sana. Bahati mbaya Yanga hawatabadilisha setup yao ya timu, na kwa aina ya viungo waliokuwepo nao sidhani kama kuna kiungo yoyote ambaye anaweza akavaa viatu kwa walau 70% kwa kile ambacho huwa anakifanya Khalid Aucho akiwepo uwanjani. Kwa eneo ambalo anacheza yeye ni mchezaji muhimu zaidi kwenye kikosi cha Yanga kwenye phase zote mbili, wakati timu haina mpira na wakati timu ina mpira pia. Young Africans wakiwa na mpira mara nyingi wanaobaki nyuma ni ma center back wawili plus Khalid Aucho juu yao kidogo. Akiwepo hapo, manake hata kama timu inaanzisha mashambulizi yake, yeye ni mzuri sana kupiga pasi, tena zile ground pass ni ngumu sana kumuona Khalid anaunyanyua mpira juu. Kwa hiyo yeye akiushika tu mpira, ma fullback wanaenda mbele, kina Aziz, kina Max tayari wanajua wapo kwenye moment ambayo wanaenda kumshambulia mpinzani wao. Kwa hiyo timu inakuwa inapata ile flowing nzuri ya kiuchezaji kwa ajili yeye uwezo wake wa kupass mpira na awareness yake ya kujua hii mali natakiwa niipeleka wapi ni kubwa sana. Kwa hiyo Yanga wanakuwa wapo kwenye nafasi ngumu sana ya kupoteza mpira wakati wao wanaandaa mashambulizi yao kwa uwepo wa Khalid Aucho. Kwa hiyo mashambulizi yao mengi yanakuwa yanatik kwa ajili yeye awareness yake na passing yake ni nzuri sana. Plus pia wakiwa hawana mpira, kama nyuma mnabaki watatu, maanake unatakiwa uwe na uwezo mkubwa sana wa kuzuia. Na nafikiri hapa ndo ambapo anampiga sana gap Sure Boy ambaye yeye ndo amekuwa anatumika kwenye hilo eneo. Shua sidhani kama ana energy ambayo alikuwepo nayo Khalid Aucho. Khalid ana energy kubwa sana, ana uwezo wa kukimbia eneo kubwa sana. Na ndio maana kuna muda nafikiri kuna mechi ya Azam. Azam walikuwa kama wanaingiza namba 10 wawili, alafu Aucho alikuwa anajikuta peke yake, lakini bado alikuwa ana cover hiyo distance kubwa sana. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Sure Boy sidhani kama anaweza akakifanya kwenye ufanisi ambao Khalid Aucho huwa anachokifanya. Na ukiangalia mechi nyingi sana ambazo Yanga wamemkosa Khalid Aucho, mara nyingi Yanga anakuwa hawapo kwenye control nzuri ya mchezo. Mfano ni hii mechi ya juzi pia ya Namungo. Namungo alikuwa easily kabisa, kuna mianya wanaipata, wanafika karibu kwenye goli la Young Africans, ni hivyo tu ufanisi wao ulikuwa ni wa chini. Ama watu wakumbuke mechi ambayo Yanga alicheza na Tabora ugenini kabla ya kwenda Mapinduzi, Yanga alikuwa anaonekana hawapo kabisa kwenye control ya mchezo. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo kwangu mimi vinabaki kuwa kama shaka ni hapa katikati Young Africans kumkosa Khalid Aucho kwenye hichi kipindi cha hivi karibuni.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.